Nipende kumtambulisha mchungaji mwenzangu msaidizi, naomba asimame. Atasema jina lake, atasema jina.
Bwana Yesu apewe sifa. Baba Askofu, ya Kiingereza na wamo humo ndani hawakusimama, kwa hiyo naomba na wao wasimame, maana wamo humo ndani.
Asante sana Baba Askofu, kwa kuwa baraza liko chini ya dini na mimi namsaidia, nitambulishe tena baraza la wazee wa kanisa kama mchungaji. Wazee wa kanisa, naomba msimame. Asante sana Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pungiane mkono na tusalimiane hewani. Nilikuwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake hata siku ya leo kuwepo mahali hapa. Baba Askofu Masasi, karibu sana. Karibu sana, tunakupenda lakini pia tunaipenda na dayosisi yako. Hili daraja naomba liweze kuimarika. Jina langu ninaitwa Mchungaji Kefa Mlugu. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa dayosisi. Naomba nisiongee mengi sana, nimkaribishe Baba Vika. Najua yeye ana upako wa kuongea, basi aweze kuongea. Piga makofi wakati Baba Vika.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikuwa na mpango wa kuongea mengi, lakini nitaongea mpaka Baba Askofu atakapoingia. Kwa hiyo akifika tu Baba Askofu nitanyamaza. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, kwa mapokezi mazuri ya ugeni wa mababa askofu, lakini kwa namna ambavyo tukio hili mmelipamba. Basi Mungu awakumbuke na kuwabariki kwa ukarimu wenu na kwa upendo wenu. Naitwa Mchungaji Canon Joseph Samuel Kitwe. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji kiongozi Geita. Na kwa neema ya Mungu Baba Askofu ameniomba kumsaidia kwa sehemu huduma za kichungaji katika dayosisi yetu kwa ushirikiano mzuri sana wa wachungaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu DVN kwa ajili ya maelekezo mengine na hata kutukaribisha kwenu. Sasa baba anaweza akaamua kuongea amekaa na hamtamlazimisha kusimama. Akiona yeye anataka kusimama atasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupunge mkono. Amina. Niwashukuruni akina mama, mmependeza. Mungu awabariki sana. Baba Askofu Masasi, mimi nitumie nafasi hii kukukaribisha sana, ingawa tumeshazunguka maeneo mengi, lakini ni kukukaribisha hapa Cathedral. Lakini nikushukuru sana kukubali ombi niliyokuletea. Najua ilikuwa sio vyepesi kwa nafasi zetu sisi maaskofu, tunajua ratiba zetu ni ngumu. Nakumbuka hata tukiwa kwenye mizunguko umekuwa ukiendelea na mawasiliano huko, mara hiki kikae vizuri, lakini nikushukuru sana kukubali kukatisha safari zako zote na kuja kuongea na sisi wana DVN na hasa akina mama ambao nina imani kule kwako uliwafanyia mambo makubwa sana ambayo hawawezi kusahau. Lakini nikushukuru kwa sababu tangia asubuhi nimekuja kuchukua eneo ambapo uliweza kupumzika.
Tumezunguka maeneo mengi, ungeweza kusema Bishop, nimechoka, lakini umevumilia. Ila nina imani nyie mababa ambao uinjilisti umekolea mko vizuri. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi. Huyu baba tumezunguka naye sana. Tumezunguka parishi ya Igoma kwa makanisa mbalimbali yanayojengwa na tumepata baraka na sala za baba yetu huyu. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na niendelee kukukaribisha. Akina mama niwashukuruni kwa sababu mnaendelea kuiheshimisha dayosisi. Asanteni kwa mapokezi mazuri. Ingawa na imani walioenda yawezekana yasifikie Masasi kwa sababu kule, lakini niwashukuruni sana. Nishukuru kwaya mbalimbali ambazo mmeweza kuja kuungana nasi kupata maongezi ya mafupi na baba yetu Askofu Masasi. Huyu kauli niliyomtuma mlezi wenu mlienda naye, maana yake Dayosisi ya Victoria Nyanza na Masasi sasa hivi ni ndugu na marafiki. Kwa hiyo niwashukuruni sana, lakini kipekee nishukuru baraza la wazee wa kanisa. Asanteni kuungana nasi. Mungu awabariki sana. Najua sabdini wangu yuko vizuri, kwa hiyo huwa sina shida yoyote. Asanteni sana wazee wa kanisa kufika na kuweza kumpokea mgeni wetu Baba Askofu ambaye ameiheshimisha sana dayosisi, kuacha shughuli zake na kukubali kuwa pamoja na sisi. Kweli huyu baba niendelee kumshukuru sana. Na sisi kama tulivyotamka kuwa mara nyingi Masasi na DVN, yaani wewe muda wote kama unakwaya itume kama, lakini vile vile kuna wengine walionidokeza na mimi nikwambie tu kuwa hii ulikuwa unapita kutoka Tarime, ulikuwa unapita tu, lakini panga hata wiki nzima au mbili uje unisaidie na kipaimara huko. Kwa hiyo karibu sana baba. Sisi kwa kweli tunafurahi sana. Kabla sijaendelea na kukaribisha, naomba nitambulishe uongozi wa dayosisi. Tunaye katibu, nafikiri naomba sasa usimame upunge mkono. Sintampa muda wa kuongea, kwa sababu nikimpa kuongea sasa ataanza sasa na kuulizia CCM. Leo hapa hamna CCM. Kwa hiyo lakini vile vile tunaye mlezi wetu ambaye nina imani huyu mlezi huyu, nikushukuru Baba Mchungaji Yuda kuweza kwenda na kikundi hiki. Kweli Mungu akubariki sana. Na nafikiri wakati tunawasiliana kwenye simu nilikwambia sasa tamka Dayosisi ya Masasi na Victoria ni ndugu na ni marafiki wa karibu zaidi. Kwa hiyo asante sana, ulitamka cathedral huko, na ndio maana hata nilivyomuomba baba hakuweza kusita, kwa sababu anasema kuna ndugu zetu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, lazima nikutane nao. Lakini niombe tena vile vile mama askofu sasa naye asimame aweze kupunga mkono. Sasa naye si ni mgeni huko Item jamani.
Kiongozi wa ratiba, nafikiri nimkaribishe au bado kuna nafasi, kuna vitu vinaendelea, nitamkaribisha baadaye.
Wote karibuni sana. Nianze kutambulisha tu viongozi. Naanza na mwenyekiti mwenzangu kutoka ibada ya Kiingereza. Mwenyekiti, karibu. Katibu wa Kiswahili, naomba usimame. Katibu msaidizi Kiswahili, naomba usimame. Katibu ibada ya Kiingereza, naomba usimame. Leo tunang'aa. Hii ni baadhi, lakini ni vitu vingi tulikuja tumebeba. Hakuna aliyekuja mikono mitupu kutoka kwa baba huyu, lakini pia tulilala mahala pazuri. Nafikiri hayupo ambaye atashuhudia nilala pabaya, lakini pia tulikula na kunywa vizuri sana. Hakuna aliyesema leo nina njaa. Tulikula mazaza. Baba, Mungu akubariki sana. Baba, karibu sana. Sina mengi ya kusema. Nikisema sana naweza hata kulia. Upendo nilioupokea, Mungu akubariki baba. Baba yetu, asante sana baba kwa kutufanyia nafasi ya kuweza kufika huko Masasi. Yaani pasipo wewe tusingeweza kufika. Mungu akubariki. Lakini mama yetu kipenzi, tunashukuru sana maana ulitubeba, ulikuwa pamoja na sisi, tulijisikia uzito. Mungu akubariki sana. Baba Yuda, mlezi wetu mkuu, tunakushukuru tulipokuambia hukusita, uliongozana na sisi ukatupeleka na mpaka tukarudi pamoja tukiwa salama. Ulituangalia sana. Nilipata mafua Masasi, lakini uliendea dawa upesi sana. Mungu akubariki. Wa mama unaki huko Masasi, Askofu Alimasi, baba mwema na mama amemwacha mama mwema kule Masasi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Siku tukiambiwa watu wanakuja kutoka Masasi, nikiwa kwenye uongozi huu, naomba wamama tusisite site, tutaaibika. Mungu awabariki, awabariki sana. Parish Service tuko pamoja, sisi ni parish moja na tunashirikiana kwa vizuri. Mungu awabariki.
Mwenyekiti mwenza namna hiyo, jamani, makofi kwao.
Tupate watu wa kipaimara, watu wa kubatiza, wanafanya kazi kubwa sana. Tukiwaacha watatuacha na watasema, si nyinyi mnatuacha, ngoja tuwaache muone. Tuna wainjilisti wazuri sana wanaotusaidia huduma hii. Naomba wainjilisti wasimame. Watusaidia sana, lakini mwinjilisti mwingine hayupo. Bwana akubariki sana.
Mlezi wa wetu Beatrice Chiduo, naomba usimame. Mama Juma, naomba usimame. Pendwa, nimemwona hapa. Pendwa ametoka. Mr. Nkuba, naomba usimame. Lakini pia ninaona uongozi wa kwaya ambao walikuwa uongozi wa umati kwanza ambao walikuwa hawajafika. Naomba Msaidizi, nimekuona, naomba usimame mama. Mwenyekiti msaidizi Mwinjilisti amefika. Katibu mwenyekiti, lakini nimsimamishe mama yetu ambaye ndio mlezi, mama kiongozi, mama Kibiti.
Bwana asifiwe. Karibu sana baba. Mungu akubariki sana katika safari yako. Karibu sana.
Mwenyekiti kwaya ya Tumaini, naomba usimame mama. Mwenyekiti wetu kwaya ya Tumaini, mwenyekiti msaidizi yupo? Katibu.
Baada ya risala hiyo, basi tutakuwa na maneno mazuri ya kumpa Baba Askofu Masasi. Baada ya risala hiyo, wale wenye zawadi, maneno mazuri ya kumpa Baba Askofu Masasi, itakuwa muda wake wa kupokea, na baada ya zawadi tutamkaribisha Baba Askofu aweze kuzungumza nasi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize risala. Risala ya idara ya UMAKI na kwaya ya UMAKI, Parishi Kanisa Kuu la Mtakatifu Nikolao, Dayosisi ya Victoria Nyanza, kwa mgeni rasmi, kwa mgeni Baba Askofu Almasi wa Dayosisi ya Masasi alipotembelea wanawe Jumatatu ya Machi 17, 2025 Mwanza. Mwashamu Baba Askofu Dr. James Barnaba Almasi wa Kanisa la Anglican Dayosisi ya Masasi. Mwashamu Baba Askofu Amos Zefania Ntunza wa Kanisa la Anglican Dayosisi ya Victoria Nyanza. Vika General, Katibu Diocese, mchungaji kiongozi na wachungaji na wahudumu mliopo hapa, wazee wa kanisa, viongozi wa UMAKI na wanakwaya wa UMAKI. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amani ya Mungu iwe nasi sote. Mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almasi Masasi, awali ya yote penda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili kwa kukutanisha hapa leo ambapo umekuja kutuona watoto wako. Tangu Julai 2024 tulipoonana kwenye dayosisi yako, tulipofanya ziara ya urafiki, tunamshukuru Mungu kuonana tena ukiwa umejazwa karama, uzima na afya njema kutoka kwa muumbaji wetu. Aidha, sisi wote tuliofika Masasi tunamshukuru Mungu kwa neema yake, kwani hakuna aliyepungua hata mmoja. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mwashamu Baba Askofu Almasi kwa kuacha shughuli zako nyingi na kuja kutuona ili utujenge kiroho na kutuimarisha katika safari yetu ya kuurithi uzima wa milele. Mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almasi Masasi, viongozi wa idara na kwaya ya UMAKI tukiongozwa na Mama Askofu Ntunza, Mchungaji Yuda Simba na katibu wa kanisa kwa wakati ule, Tulifarijika sana tulipofika Masasi kwa mapokezi na ukarimu mliotutendea. Kwa kweli tulijisikia furaha sana, maana mlitupokea kama wana wa mfalme tuliofika kwenye ufalme mwingine rafiki. Hakika tuliona upendo wenu wa hali ya juu sana kwetu. Tunakumbuka wengine tulikuwa watawa kwa siku chache. Tulipokuwa huko na tulijifunza kanuni za utawa ambazo ni pamoja na kuwa wanyenyekevu, kuwa na unyenyekevu, kuwa mtu wa sala, kufuata utakatifu na kadhalika. Kimsingi, safari yetu ya Masasi ilikuwa yenye faida nyingi kwetu na tulibarikiwa sana. Tulipata historia ya kanisa Anglican Tanzania, kwani Masasi ni moja ya makanisa ya kwanza kujengwa hapa Tanzania. Ziara hii muhimu ilituleta pamoja Masasi na DVN kupata fursa ya kubadilishana mbinu na uzoefu katika huduma kama watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almas Masasi, tunaendelea kushukuru kwamba pamoja na kujifunza mambo ya kiroho hatukukomea hapo. Ulituwezesha kufika nchi ya jirani Msumbiji, ambayo sisi wote tulikuwa hatujawahi kufika tangu tuzaliwe. Maana kwenye kundi miongoni mwetu tulikuwa na watu wa zaidi ya miaka 70. Hivyo hiyo ilikuwa neema ambayo ulitufadhili. Tulipata pia nafasi ya kulitembelea daraja la umoja baina ya Tanzania na Msumbiji, daraja linalotembea. Tulifanya utalii wa kutosha ambao ni faida mojawapo ya kumtumikia Mungu, kwamba utapelekwa na maeneo ya mbali ambayo kwa namna ya mtu binafsi isingekuwa rahisi kufika. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa fursa ya kumfahamu na kumwamini Yesu Kristo aliyeshuka kutukomboa wanadamu. Hakika kutokana na ziara yetu Masasi, tulishiriki kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almas Masasi, tunakushukuru baba yetu, tunamshukuru baba yetu Askofu Zefania Ntunza na kanisa kuu la Mtakatifu Nikolao kwa kutupa kibali na kutuwezesha kufika Masasi kuinjilisha Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ziara yetu hiyo ndiyo ilikuwa ya kwanza kwa umbali wa kilomita tulizopata kutembelea kupeleka huduma. Tumewahi kwenda ziara ya nchi jirani, lakini hatukupata kutembea kilomita kama tulizotembea kwenda Masasi. Katika ziara ya Masasi tuliongezeka kiimani. Tulifurahia kazi ya utumishi shambani mwa Bwana na tulijifunza mengi ya kiroho. Tulijifunza mengi ya kiroho na kijamii. Maandiko matakatifu yanasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira na wa urithi, kwa maana mnamtumikia Bwana Kristo. Wakolosai 3:23 na 24. Wapendwa katika Bwana, mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almas Masasi, tunapenda sana kuwaona ndugu zetu wapendwa wenzetu katika Bwana kutoka Masasi, iwe kwaya au mchanganyiko fulani ikiwemo kwaya, wafike hapa Kanisani kwetu na Dayosisi ya Victoria Nyanza, ili tuendelee kuujenga mwili wa Kristo pamoja na kwa umoja. Tuna imani wakifika hapa watatuletea mengi na sisi watachukua baadhi kurudisha nyumbani na kwa kanisa la Masasi. Tunaleta ombi hili muhimu, tuna imani kuwa litakubalika, kwani baba zetu wa pande zote mbili mko hapa, lakini uongozi mzima wa kanisa uko hapa. Tunaomba mseme neno ili ndugu zetu wa Masasi wafike hapa kwetu. Tunasisitiza hili kwani wageni ni baraka. Mpendwa katika Bwana, Baba Askofu Almas Masasi, kwa kuhitimisha, tunapenda kukushukuru tena kwa kuja kutuona na kututia moyo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunakupongeza kwa utendaji kazi mzuri shambani mwa Bwana katika nafasi ambayo Mungu amekubariki katika kuleta maendeleo kiroho kwa watu na kwa kanisa la Mungu. Tupelekee salamu zetu za upendo kwa Mama Askofu Almasi. Samahani, wahudumu na walei wote wa Masasi, tunawapenda na tunapenda kushirikiana katika mambo yote ya kiroho na kijamii. Pia tunamshukuru baba yetu Askofu Mtuza kwa kutuwezesha kuwa na mahusiano na Dayosisi ya Masasi. Mwenyezi Mungu baba yetu tunamuumba mbingu na nchi, atubariki sote. Kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha risala ya idara na kwaya ya UMAKI. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, ongeza makofi, ongeza makofi tena. Baba amepokea risala. Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmepooza au hatukwenda au wamesema uongo?
Uko tayari tume Bwana? Basi kwaya tuko tayari.
Wakristo ambao wameguswa binafsi na tunao Wakristo kutoka Masasi.
Kutoka Masasi atakuwa mgeni wetu. Kwa kweli wengi wenu hamjui kama mimi pia ni mzaliwa wa Masasi. Mimi ni Afkasti kutoka Ngara na Masasi. Ni Makua wa kijiji cha Namalenga. Na leo hii Baba Askofu, kwa heshima naomba utambue kwamba mwanangu pia ni mchungaji kule Masasi, mtoto wa kaka yangu kabisa, anaitwa Innocent, Mchungaji Innocent. Mchungaji Innocent Sowani ni mtoto wa kaka yangu kabisa, tumbo moja na mimi, tumechangia baba. Karibu sana, tunakupenda. Hicho kidogo utashona shati na mama kitenge gauni, basi mtanikumbuka Mmakua mwenzenu ambaye kwa neema ya Mungu na mimi niliolewa na mtoto wa saba wa marehemu Askofu John Rusibamayila wa Diocese ya Victoria Nyanza. Kwa hiyo ni mtoto wa kanisa la Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu wetu Dayosisi ya Victoria Nyanza, mgeni wetu Baba Askofu Dayosisi ya Masasi, kwa kweli mbele yako hapa ni baraza la wazee kanisa kuu. Tumefanya sehemu ndogo sana, na kama kanisa letu, kama kanisa kuu, lina deni kubwa sana kwako. Deni hilo ulitukopesha baada ya kuwa umewapokea vizuri sana akina mama. Akina mama walivyofika hapa walikuwa wanatuelezea, sisi wazee tulikosa maneno ya kuwajibu, lakini tuliendelea kutafakari tutafanya nini. Lakini hayo yote ni kwa sababu Baba Askofu wetu ametuunganisha na wewe, hivyo kazi ya Mungu inadhihirisha jinsi ambavyo Mungu alivyoagiza upendo. Uliwapokea vizuri sana. Yaani mpaka sasa ukimwamsha mama, walituambia maneno mengi sana, wakasema hivi tutaweza? Kwa tulibaki na maswali, tutaweza? Kwa hiyo kama baraza ambalo ndo liliwatuma hawa, lakini pia kwa mkono wa Baba Askofu, na Baba Askofu kiti chake kiko hapa, tunaamini hatutomwangusha Baba Askofu. Kwa hiyo hiki kidogo ambacho tumekitoa ni sehemu ndogo sana sana, hivyo tuna deni, lakini tuna imani kuna siku basi na Sisi tutafurahisha wana dayosisi ya Masasi kama ulivyofurahisha kina mama wetu. Mungu akubariki sana na tunakutakia safari njema.
Dendo, umesahau kusema hivi, zamu yetu sasa na sisi kwenda wazee.
Asante sana. Kiukweli kila mmoja aliyehadisiwa alitamani apange safari kuja kwako. Kwa nadhani nimeshindwa kuongea tukali, ilitakiwa kwanza tuwe tumeteta na baba askofu. Sasa basi, kwa sababu nimelileta baba, wazee wanahitaji wakajifunze upendo kule Masasi. Asante.
Asanteni sana DA, warudishe namna hiyo wakati.
Niombe ukipokee, najua ulifanya mambo makubwa sana, lakini niongee mambo machache kama mawili. Moja, mliomba wale wa Masasi waweze kuja, na kuomba Baba watume, kama ni kwaya, hata kama ni kathedro yote ilete, hakuna shida hapo. Hilo ni ombi. Lakini jambo la pili, wazee wa kanisa mmeomba kwenda, lakini na wenyewe kwanza waje, ili na ninyi ndio niwaruhusu muweze kwenda. Kwa hiyo hilo tunaiweka kwenye mabano mabano, lakini
Baba Askofu Zefania Tunza, Askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, shirika Mungu watu, na maaskofu, uongozi wa ofisi kuu ukiongozwa na katibu mtendaji Sabdini mwanangu Kibiti. Na wapendwa watu wa Mungu wote kwa ujumla wenu. Tulipokuwa Kajerembe leo mchana, niliwaambia wazee wa kanisa mbele ya Yuda mchungaji wao kwamba mwezi mmoja uliopita tulikaribishwa chakula nyumbani kwa muumini wetu. Tukamkuta kijana wa miaka 5 mdogo wa kiume kavishwa suruali kubwa sana. Kijana mdogo mwenye umri wa miaka 5, lakini amevishwa suruali kubwa. Kwa Kimakua tungesema oversize. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe ni mdogo na suruali aliyovishwa ni kubwa, kwa hiyo muda mwingi anaishikilia. Kwa hiyo mama mwenye nyumba nikamuuliza, kwa nini umeamua kumvisha suruali kubwa kijana mdogo? Akasema kisha kula atakwenda kucheza, na mara baada ya kuondoka tutakwambia kwa nini tumemvisha suruali kubwa. Kweli kijana alikula akaondoka. Yule mama mwenye nyumba akasema, Baba Askofu, huyu kijana ananyonya vidole. Kwa hiyo tumejitahidi kuona namna tunavyoweza kumwachisha asiendelee kunyonya vidole, imeshindikana. Hata tulipompa pilipili bado hajaendelea kunyonya vidole. Kwa hiyo tumeamua kumvisha suruali kubwa ili muda wake mwingi ashikilie suruali. Na kwa njia ya kushikilia suruali ni wazi kwamba vidole vitakuwa salama. Sasa achague kunyonya vidole ili awe uchi, ama la ashikilie suruali vidole viwe salama. Nikajua la, kumbe kila jambo lina kusudi. Kukutana kwetu hapa wakati tunatoka Rwanda kulikuwa na kusudi. Lakini pia tulipoitwa na kongamano la Wausu wa Afrika Mashariki kule Murugwanza, Kibiti nilikuwa siifahamu.
Lakini yeye pia Mungu alitukutanisha. Na hili nalolisema Baba Askofu, sina maana ya kumpaka mafuta, lakini nilijifunza kitu kikubwa sana kwa kijana huyu. Kwa nini? Mimi kweli ni mhubiri wa mikutano ya Injili, lakini sijawahi kuhubiri mikutano ya Injili ya uamsho wa Afrika Mashariki kimkoa kwa kanda ile kule ya Magharibi. Wahubiri tulikuwa wanne, Waanglikana wawili na Waluteri wenzetu wawili. Kwa hiyo ilikuwa lazima tujitenge ili tupangane nani aanze na nani amalize. Wenzetu wa Luteri wote hawakuwa wachungaji, na wao wakasema aanze baba askofu. Kumbuka mimi ni mwenyeji Murugwanza, wakina mama Juma hawa. Basi huyu, yani kusema naonyesha kidole cha kiaskofu, huyu akasema jamani, baba askofu asianze, ni vema sisi tuvuruge, tuanze kuvuruga vyovyote atakavyokuwa, tuvuruge. Baba askofu akifika atengeneze. Unajua hiyo ni hekima ya Kianglikana. Kwa hiyo wenzetu walimkubalia, kwa hiyo wakamwanza mama, baadaye akaja ndugu yangu huyu, baadaye akaja mchungaji mzima, na jioni akaja mimi. Ilitujengea heshima sana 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 sana. Lakini pia hata tulipoanza ibada ya chakula cha Bwana nilikuwa namfuatilia, kwa sababu watu wengine wakiwa wahubiri wa Injili taratibu za kanisa wanazipuuza, kwa hiyo wanapoteza identity. Huyu alikuja na kasula yake, alikuja na kasuki yake, alikuja na sintola yake, alikuwa vizuri. Kwa hiyo uwanjani alikuwa vizuri, lakini pia ibadani alikuwa vizuri. Sasa kwa mimi ambaye ni askofu, lakini pia askofu mwenye utaratibu, nilikuwa nikupigia saluti. Kwa hiyo kila jambo lina kusudi lake chini ya jua. Mama Askofu Tunza pamoja na kina mama hawa, nilijua walisema mengi, nilisikia wamesema mengi, walikuwa wanapiga simu, huyu mama hajalala chumba suti. Nadhani chumba kile alikuwa anatamani tu kama angelala na mumewe. Sasa namna ya kumfariji lazima ampigie Zefania simu kwamba hivi chumba hiki mbona, lakini nadhani kila mtu alifanyiwa kulingana na alipoita. Ashukuriwe Mungu tu kwamba risala inakiri kwamba wengine walikuwa watawa, na kwa sababu hiyo imani yangu ni kwamba bado kunao watawa miongoni mwao, kwa sababu kuna third order, kuna second order na first order. First order ni wale ambao wanakaa kwenye convent moja kwa moja. Hawa ni third order ambao wana maisha ya utii na unyenyekevu, usafi tayari wana waume zao. Kwa hiyo hawafanyi makosa wakisema ni watawa. Jambo langu la pili katika uzito wake ni kwamba Baba Askofu, kunia watu kwenda mahali ni kitu kingine, na uongozi wa dayosisi kukubali kwenda ni kitu kingine. Kama wamekuimbia wimbo hapa, nilikuwa nasikiliza wimbo kama Msondo Ngoma hivi, lakini nyuma yake ulikuwa unapeleka ujumbe kwamba migongano imeisha, baba washika na nini, lakini wenzetu wa zamani walikuwa wanaimba usione vinaelea vimeumbwa. Kwa hiyo hivi vyote vimeundwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Jambo langu la tatu, Baba Askofu, mama anaumwa mpaka leo, lakini ilikuwa ni lazima nimtii Mungu kupitia wewe. Kwa nini? Wachache wenu mnajua kwamba mimi nimezaliwa peke yangu, sina dada, sina kaka wa Mwilini. Na mama ana miaka 89. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi huu alipata mild stroke ambayo ilipelekea kumpeleka ndani hospitali, na kutoka tulipompeleka hajaongea mpaka leo. Kwa hiyo hata kama ninafurahi, natamani furaha hii Mungu aigeuze kuwa uzima kwa mama yangu. Kwa hiyo nilikupigia simu nikasema nitakuja, kwa sababu bado Mama Almasi na wanaouguza walisema endelea na huduma. Kwa hiyo kwa kuwa wao wako site na wameniambia endelea na huduma, nadhani ndio maana nimefika mpaka leo. Jambo langu la nne, Mchungaji Yuda Simba alisimama kanisa kuu kwa kauli yake, akaitamkia waumini wa kanisa kuu na sisi tulikuwepo pale. Lakini ziara ile, baba askofu, niliona wasali kanisa kuu, lakini pia waone uhai wa kanisa la kijijini. Ndio maana mwenyekiti hapa anasumbuka kusema Mpindimbi, lakini tulidhani kwamba ni vizuri waende na kanisa kijijini ili waweze kukompea uhai wa kanisa la mjini na uhai wa kanisa kijijini. Ashukuriwe Mungu kwamba maeneo yote walikwenda. Lakini alichokisema Yuda ambacho ulimwagiza tulikipokea. Na mwishoni mwa mwezi wa 6 tuna sinodi. Jambo kama lile ilikuwa ni lazima nilipeleke kwenye jimbo. Alafu baadaye tunafuata utaratibu wa kusaini covenant, namna tunavyoweza kutembea pamoja. Yesu. Ghafla wanakutana na mtu alafu wanauliza, ni mambo gani haya ninayozungumza ninyi mkiwa mnatembea? Biblia inasema wale watu wakamaka. Kumaka maana yake nini? Wakakasirika. Wakasema, wewe ni mgeni peke yako katika Israeli, huyajui yaliyotokea humo? Alafu anaeleza mambo ambayo waliamini wamesitisha safari ya matumaini yao. Na yule mtu akaungana nao. Na anapoungana nao, Biblia inasema akaanza kuwafundisha kuanzia Musa mpaka yaliyohusu yeye mwenyewe. Jua lilipokuwa linakuchwa, akawa kama anataka kuendelea mbele. Wale wanafunzi wawili wakasema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umeisha. Wakamsihi, kaa pamoja nasi. Hawamjui ni nani, lakini maneno yao, maneno ya Yesu mfufuka, yamewachoma. Ndio maana wakamwambia, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana umeisha. Yesu akaingia kwao. Chakula cha Wayahudi hakikuwa wali, hakikuwa samaki, hakikuwa nini, kwa mkate. Na tabia ya Myahudi alikaririshwa akumbuke kwamba alikuwa mtumwa wa Misri. Kwa hiyo kila mchukua mkate lazima cha kwanza ashukuru. Aliposhukuru akaumega. Anapoumega anataka kuwapa. Biblia inasema wakafunguliwa macho yao, wakamtambua kuwa ni Yesu. Wale wale waliosema kumekuchwa, pale pale wakageuza nia, wakaenda Yerusalemu na kuwakuta mitume akina Petro na kuwaambia amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Sasa katika antifona tunasema hivi, walimtambua Bwana Yesu katika kuumega mkate. Mama Askofu na kundi lako, nilisema siku ile, narudia tena kusema, huenda katika matumaini na safari yetu tunaweza tusimtambue Yesu ni nani. Hata kama anazungumza kupitia watumishi wake, kuna wakati ambao macho yetu yanafumbwa tusimjue Yesu ni nani. Iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kanisani, iwe ni ofisini, kuna maeneo kabisa tunaweza tukashindwa kumjua Yesu ni nani. Lakini katika kukaribishana, macho yetu yanafunguliwa na kumjua Yesu ni nani.
Kuna sentensi moja hapa huko mwishoni mmeandika kwamba tunaamini safari ya Masasi ilitufungua kwa upya kujenga ufalme na kutuhakikishia uzima wa milele. Kumbe ukarimu unatuhakikishia uzima wa milele. Mungu wa mbinguni aikumbuke sadaka mliyoitoa kwa siku zote, lakini kipekee sana Baba Askofu na mama na uongozi wa kanisa. Kama watoto fulani hivi, lakini yote katika yote ni kwa sababu ya furaha ya kumjua Yesu. Mwisho, tutakiane mema. Tutarudi tena Mwanza tarehe 11 mpaka 15. Nitakuwa mnenaji wa neno kuu la mkutano wakati wa National Conference ya UKWATA. Na kama ni wakati wa Mungu kuona kwamba tubakie, nitawasiliana na Baba Askofu. Lakini mwisho, nimewapenda bure katika jina la Yesu. Na vitu hivi sisi majina yanatangulia kabla ya mtu, sijui. Huenda katika wale akina mama ambao hawakufika Masasi waliona picha yangu tu labda kwenye mitandao au waliambiwa tu. Kwa hiyo wakati nateremka pale nakuja na baba askofu wenu, kuna wengine wasema kwamba hivi ndio huyu ama sio. Mama miaka 14 bila kuzaliwa. Na kwa hiyo nikijitambulisha kwa sasa nina miaka 73. Usiniulize kwa nini sijastaafu, lakini kwa kweli nina miaka 73 ya umri wangu. Kwa nini? Mliokwenda shule mnajua kibiolojia uhai unaanza tangu siku mimba inapotunga. Kwa hiyo nilikaa tumboni mwa mama miaka 14 ya ndoa yao bila mama kupata mimba. Na mama anasema siku moja akamchukua jogoo akaenda naye kanisani akamtoa sadaka. Kumbe muujiza wa ujauzito wake ulikuwa kwenye jogoo.